الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulimalizia katika darsa iliyopita babu ma jaa fi dhabhi lighairi llah, na leo biidhnillahi taala tutaanza mlango unaofuata ambao una mafungamano na mlango uliopita, babu la yudhbahu lillahi bimakanin yudhbahu fihi lighairi llah. Munasabatu albabi likitabi at-tauhid, munasaba wa huu mlango kutajwa katika kitabu hiki, annahu tabi'un lilbab alladhi qablahu, mlango huu ufuata ule mlango uliokuwa kabla yake. لأن الذي قبله فيه بيان حكم الذبح لغير الله, mlango uliopita ndani yake kumebainishwa hukumu ya kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الباب فيه منع الوسيلة الموصلة إلى ذلك ومنع التشبه بأهله. Na mlango huu ndani yake mna kufunga njia zinazowapelekea watu kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzuia kujifananisha na wanaochinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sehemu kwa mfano imezoeleka kuwa washirikina hupeleka vichinjo vyao pale na kuchinja katika kaburi, wanaloitakidi kuwa aliyoko ndani ya kaburi kama lile apelekewa sehemu katika ibada kama vile kuchinja. Aliye na jambo lake kwa mfano akaweka nadhiri kama ile, ajikaribisha kwa mfu, kwa yule maiti aliyezikwa pale, akawa atakwenda katika sehemu kama ile achinje. Kile kitendo cha kuchinja kile, kumkata yule mnyama kichwa, kata shingo yule, afanya ni ushirikina aufanya. Akaja mwingine akasema, mimi sichinji kwa ajili ya yule maiti, mimi nachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nitachinjia hapa. Hapa kuna tofauti katika nia zilizoko ndani ya vifua vya watu hawa wawili, yule mshirikina na huyu mtu wa tauhid. Lakini Kile kitendo cha kumkata yule mnyama kichwa aliyekifanya yule mshirikina ndio kile kile atakachokifanya huyu mtu wa nini, wa tauhid. Yoyote atakayeona hawezi kutofautisha baina ya kitendo hiki na kitendo cha yule mwingine, ama vilivyomo ndani ya nyoyo za watu anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anayeona kile kitendo anachokifanya moja kwa moja atasema huyu afanya nini? Yafanya ushirikina pale, amchinjia maiti. Au mwingine akasema ikiwa fulani yule ni katika watu wa tauhid afanya vile pale, kwa nini mimi na? Kwa hiyo ikiwa yule wajikaribisha kwa yule maiti kwa kitendo cha kuchinja kama vile mshirikina anavyofanya, na mimi pia wacha niende. Kuzuia njia ya kuwapelekea watu huko, asije mwingine akaja akasema na mimi pia nachinja, akiulizwa asema mimi nafanya lillah, kumbe fanya kwa ajili ya shirki. Kufunga huo mlango, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kuchinja kwa ajili ya Allah. Yatakaofahamu hapa, achinja kwa ajili ya Allah, lakini katika sehemu ambayo imezoeleka kuwa watu wa shirki hufanya kitendo kama kile. Wa qawli Allah ta'ala la taqum fihi abada. Wanafiq walijenga msikiti karibu na Masjid Quba, na ule msikiti waliujenga kwa sababu ili kuwadhuru Waislamu, bimaana ile sehemu wameijenga ndio mikutano yao waifanye kule kando, watu wasijue yale wanaofanya, lakini dhahiri yake kuwa pale nini ni msikiti. Wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiki ni kisa kirefu na kieleza kwa kifupi, anayetaka aweze kurejelea katika kutub za tafsir angalie sababu nuzul ya hii aya. Wakataka Mtume sallallahu alaihi wasallam aje katika msikiti wao aswali, ili iwe ni hoja kwa wao kwa Mtume sallallahu mwenyewe aliswali, ndio mambo yao yawe yatanyooka kama wanavyodai wao, yani ile mipango yao iwe itafanikiwa. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kuwa hawa watu wamepanga jambo kama lile. Allah subhanahu wa ta'ala akamjulisha na kumwambia la taqum fihi abada, usisimame kwenye msikiti huo kabisa kufanya ibada ya swala, usiswali. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti uliojengwa juu ya msingi wa uchamungu tangu siku ya mwanzo unastahiki zaidi wewe usimame ndani yake. Masjid Quba ndio uliotangulia katika sehemu kama ile kujengwa katika misingi ya uchamungu. Ama hawa wameijenga msikiti yao katika misingi ya kuwadhuru Waislamu na kukutana mikutano yao ya kupanga njama za kuwamaliza Waislamu. Fihi rijal yuhibbuna an yatatahharu, humo wapo watu wanaopenda kujitahirisha. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anaopenda wanaojitahirisha. Babu la yudhbahu lillahi bimakanin yudhbahu fihi lighayri llah. Yudhbahu fihi lighayri llah ay u'idda lidhalika wa qusida min ajlihi. Haijuzu kuchinja katika sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake la taqum fihi, ay la tusalli fi masjid ad-dirar, usiswali katika huo msikiti wa Dirar ambao umejengwa kwa misingi ya kuwadhuru Waislamu. La masjidun ussisa ay buniya, ule msikiti ambao uliojengwa juu ya misingi ya uchamungu, ala taqwa ay ala ta'ati Allah wa rasuli. Taqwa ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wallahu yuhibbu almutahhirin, ay alladhina yatatahharuna min al-anjas al-hissiyah wal-ma'nawiyyah, wale wanaojitahirisha kutokamana na najisi hisia, najis ambazo mwazijua wajitahirisha nazo, na maanawia kama vile itikadi za kishirikina ni najis. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas. Na najis ya washirikina sio kuwa akikushika mkono uende ukaosha, a haimaanishi itikadi zao ni najis, ni uchafu, kwa sababu ni chafu itikadi kama zile. Na Muislamu anachotakikana ni kujitahirisha, si kutokamana na najis hisi peke yake, bali ajitahirishe pia kutokamana na najis za itikadi chafu chafu, mbovu mbovu, ambazo ziko nyingi sana, khurafat, itikadi ambazo hazina msingi wowote. Na hizi ziko ndogo ndogo na kubwa kubwa. Kuna mambo mengine mtu aweza kuyaona ni madogo, lakini ni itikadi mbovu. Sallallahu alaihi wasallam. المعنى الإجمالي للآية قال ينهى الله سبحانه رسوله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في مسجد الضرار الذي بناه المنافقون مضارة لمسجد قباء وكفرا بالله ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala amkataza mtume wake sallallahu alayhi wasallam kutokamana na kuswali katika Masjid ad-Dirar. Masjid ad-Dirar ambao ulijengwa na wanafiki. Jambo la kwanza, wanafiki ndio waliojenga, tena mudarratan li Masjid Quba, kwa nia ya kudhuru Masjid Quba na wale waliomo katika Masjid Quba katika masahaba, wa kufran billahi wa rasulihi, na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. وطلبوا من الرسول صلى الله عليه وسلم أن يصلي فيه. ونافق وكمتاك متوم صلى الله عليه وسلم aswali ndani ya msikiti, sio kuwa muamini na kumfuata, la, ni njama wameipanga. Akishaswali hapo basi takuwa na hoja. Liyattakhidhu min dhalika hujjatan yubarriruna biha amalahu, ili wachukulie ndio hoja ya kuweka upande wao katika hali ambayo watu hawatawashuku vibaya, ile kazi yao iwe imenyooka kulingana na wao wanavyotaka. Wayasturuna biha batilahum, ili wafunike funike ile batil waliokuwa nayo. Fawaadahum sallallahu alayhi wasallam an yaf'ala dhalika au an yaf'ala ma talabu ولم يعلم قصدهم السيء. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaahidi kuwa atakuja, alikuwa hajui kuwa malengo yao ni mabaya. Fanahahu Allahu an dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali katika msikiti kama ule. Wahathahu ala salati fi masjid Quba alladhi buniya ala ta'ati Allah wa rasulihi, akamuhimiza kuswali masjid Quba Ambao umejengwa kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na tukiutaja Masjid Quba tukusudia msikiti wa Quba ulioko Madina. Kuna mtu aweza kusikia hivi akaelewa msikiti wa Quba mwingine. Wako watu wengine waweza kuelewa, lakini si sawa. Usawa ni kuwa ni Masjid Quba ulioko Madina ambaye aliujenga mwanzo kabisa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au fi masjidihi sallallahu alayhi wasallam ala ikhtilafin baina almufassirin fi dhalika. Na wengine katika wafasiri wakasema kuwa hapa unaokusudiwa ni msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wasema ni Masjid Quba, wengine wakasema ni msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم أثنى على أهل ذلك المسجد بتطهرهم من الشرك والنجاسات والله يحب من هذه صفته. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu watu wa msikiti huo kwa kujitahirisha kwao kutokamana na shirki na mambo ya najis. Na Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wale ambao hii ni sifa yao, kuwa wao wajitahirisha kutokamana na shirki na wajitahirisha kutokamana na najis hissi. Masjid Ad-Dirar umejengwa kwa ajili ya misingi ya kufuru وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Ndio msikiti ambao umejengwa kwa ajili ya maadui wa Uislamu waje wakutane katika sehemu kama ile kupanga njama zao. Leo utapata ahlul bid'ah waita misikiti ya ahlus sunna kuwa hii ni masjid Dirar, mfano msikiti fulani wa sunna, kwa sababu pale ndani wawekwa wazi yale mambo yao ambayo sio ya sawa. Msikiti wote wa sunna utawakuta watangaza na kusema ule ni masjid Dirar ule. Na haya ni makosa, ni makosa makubwa sana kuita msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ndani yake kusomeshwa tauhid, kusomeshwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akasema ni masjid ad-Dirar. Kwa sababu katika sifa za masjid ad-Dirar kuwa pale ndani kwa pango ukafiri. Sijui kama waita makafiri hao unawaambia kuwa msikiti wao ni masjid ad-Dirar. Alhasil, ahli bid'ah wakikosa hoja hivi ndivyo wanavyokuwa, hivi ndivyo wanavyokuwa. Na ukitaka kujua kuwa ahli bid'ah wao wana dhulma katika tuhma wanazowatupia ahli sunna, tizama mambo kama haya. Al-Kauthari ambaye alikuwa ni mwanachuoni ajifahamu vizuri sana, lakini mubtadi'. Katika kitabu kimoja nimeona tuhma anazomtupia Ibn al-Qayyim rahimahullah katika hali ya kumrudi, akamwita tais, mbuzi beberu, himara, punda mkubwa, balid, mzuka, Yahudi, Nasrani, Zindiq. Hizi lafzi zote zipo pale ndani nazitaja: Yahudi, Nasrani, Zindiq, Mushabbih, Mujassim, kadha. Tuhma zote hizi amzungumza mwanachuoni Al-Qayyim rahimahullah. Bali hili ni sahali, kuna makubwa zaidi anaowatuhumu nayo wanaovyoni, si hawa, awatuhumu mpaka kina al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. So mwanzo al-Imam Shafi'i ni Qurashi Muttalibi katika Ahlul Bait, mwanzo akaanza kuifanyia ta'an nasaba, na alikuwa ni mutaassib jiddan, yafuata madhhab ya Hanafi, mutaassib kupita mpaka hadithi moja ya khalifu madhhab Akasema Anas ibn Malik alipokea hadithi aliitaja akiwa yeye mukharraf, alikuwa shapiswa akili yake, alikuwa hajui anachokizungumza mpaka sahaba kubakisha. Leo aitwa al-Imam al-Kawthari. Na huu ni mfano tunaotoa kwa ahlul bid'ah namna wanavyotupa maneno machafu dhidi ya ahli sunna, na miongoni mwao ni kuita misikiti ya sunna kuwa ni masajid dharar. Na ukweli wa mambo lau kama ni tuhuma kama hizi tu, sallallahu alaihi, tusonge mbele zaidi ya hapo. Munasabatu al-ayati lilbab. Hapa tuzungumzia kuchinja katika sehemu ambayo watu wachinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa haifai. Lakini aya tuliyoitaja haifungamani na kuchinja. Aya yazungumza kuhusu kuswali katika Masjid al-Dhirar, tumekatazwa. So, kuna munasaba gani wa hii aya kutajwa katika mlango huu? Hiya qiyasu al-amkinati al-mu'addati lidh-dhabhi li ghayri Allah على المسجد الذي أعد لمعصية الله في منع عبادة الله فيه. Ni qiyas kuwa kama vile kusali katika msikiti ambao umeandaliwa kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kufru imekatazwa, kiasi yake ni kuwa pia kuchinja katika sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuchinja kichinjo cha ushirikina haifai, kwa sababu anaingia kuswali kwa mfano katika Masjid Ad-Dhirar, ile swala yake atakayoswali kutakuwa na tofauti na swala ya munafiki anayoswali katika sura yake. Atasujudu na munafiki atasujudu, akirukuu na yule atarukuu, bimaana sura itakuwa ni moja. Kama vile katika kuchinja pia kile kitendo cha kukata kichwa cha yule mnyama ni sura moja, hakuna tofauti baina ya. Fakama anna hadha almasjid la tajuzu salatu fihi lillah, fakadhalika hadha almawdi'u alladhi u'idda lidhabhi fihi lighayri Allah la yajuzu adh-dhabhu fihi lahu subhanahu. Kwa hivyo kama katika Masjid ad-Dirar haifai kuswali ndani yake swala kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam angeswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akakatazwa. Kadhalika haijuzu kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu anayochinjiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu imeandaliwa kwa ajili ya shirki haifai. Ma yustafadu min al-ayat. Awwalan, منع الذبح لله في المواضع المعدة للذبح لغيره. Makatazo ya kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu zilizoandaliwa kuchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qiyasan ala man'i as-salati fi al-masjid al-mu'assas ala ma'siyati Allah, kwa kukisia kukatazwa kuswali katika misikiti iliyoasisiwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Thani, istihbabu as-salati ma'a al-jama'ati as-salihin المتنزهين عن ملابسة القاذورات. Yapendekezwa kuswali na jamaa ya watu wema ambao wamejisafisha kutokamana na uchafu, uchafu wa shirki na uchafu wa najis hisi zinazojulikana. Thalitha, إثبات المحبة لله على الوجه اللائق به سبحانه كسائر صفاته. Kuthibitisha sifa ya mahaba. Allah asema wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah awapenda wale wanaojitahirisha. Kwa hiyo hapa kuna kuthibitisha sifa ya mahaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake, kama zilivyo sifa zote nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazifanani na sifa yote ya viumbe wake. Rabi'a, الحث على إسباغ الوضوء والتطهر من النجاسات. Twahimizwa kutawadha kikamilifu, wudhu uliokamilika, na kujisafisha kutokamana na najis. Wallahu yuhibbu almutahhirin. Khamisa, anna an-niyata tu'athiru fil biqa'i. Nia yaathiri sehemu, nia yaathiri sehemu. Watu wachinja kwa ajili ya shirki ile sehemu, khalas. Maadamu kumezoeleka kwa chinjwa kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala, haifai wewe kwenda pale. Sadisa, mashru'iyatu sadd adh-dhara'i al-mufdhiyati ila ash-shirki. Hapa pia tuelekezwa katika uwajibu wa kuzuia njia zozote zinazowapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuzuia njia zitakazotupeleka sisi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, huyu yuwachinja kwa ajili ya Allah, lakini kwa kuwa ile sehemu imeandaliwa kwa ajili ya kuchinja kichinjo cha shirki akakatazwa. Kwa nini? Kuzuia ile njia. Hata kama si yeye atafanya kwa ajili ya shirki, kuna mwingine atamuona, atamuiga na atafanya kwa ajili ya nini? Ya ushirikina, na atachukuliwa yeye kuwa ni hoja, mbona fulani amefanya na mimi wanikataza. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.